Direct. Straight out 92.9 Magic FM. Hosted by the Tanzanian Reggae Boyz, D Mateo Zion, pamoja na DJ XQ. Every Saturday from 4 p.m. Don't touch your dial. This is Reggae Fever.
Fire burn them system, watch it burn to wash. With him so hot, make the speakers crash.
Yes, I. Bana, we back again, timu ya taifa Reggae Tanzania, Tanzania Reggae Boyz. Nimekuambia leo tuna introduce actually na ngoma tatu niko nazo. Moja ni ya msanii kutoka Bongo anaitwa, of course ni msanii mpya kabisa, hujawahi kumsikia popote. Ametuletea ngoma mpya inaitwa Soda Haionjwi. Soda Haionjwi. Nikawa najiuliza pengine hivi ushaenda dukani kwa Mangi ama kwa Muha ama kwa Mpare hapo, kamwambia bana, sie babangu, sie naomba kwanza soda nionje, alafu nikisikia utamu ndo nitakulipa. Hiyo kitu naruhusiwa?
Tujaribu. Tujaribu siku moja.
Ya bana, lakini kuna vitu vingine vinaonjwa. Mfano ukienda pale feri pale jioni, huwa kuna watu wanauza ubuyu ule ambao umechanganywa changanywa, una test ya sijui ya ni vitu vingi na test mbalimbali. Ile ubuyu before hujalipia unaweza ukachukua kipunje kimoja ukaonja. Lakini sasa kwenye soda, soda haionjwi. Nikawa nafikiria huyu jamaa huyu aliwaza nini? Of course ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Pastor Wish. Pastor Wish. Na hii track nilimlinki na mtu mmoja anaitwa Enrico Soundcrafter. Ni producer mkongwe kwenye game ya muziki Tanzania, anafanya muziki mingi. So wakalinka pamoja, na tulikwenda pamoja studio session, ilikuwa vibe yani. So wakapika track inaitwa Soda Haionjwi. Sasa bana, hii track ni ya moto tena sana.
Ninamkumbuka Pastor Wish ule.
Ni ya moto tena sana hii track. Trust me, Mr. Otep.
Namkumbuka Pastor Wish ule wimbo wake wa mwanzo ulikuwa ni mzuri sana.
Well, yeah. Yes.
Sasa huu hapa ni moto zaidi.
Yeah. Na kwa mara ya kwanza ndo tuna introduce ndani ya Wape Vibe, ndani ya Magic FM.
Yeah, mtumishi wa Mungu Pastor Wish.
Yeah. Naomba mumpokee Pastor Wish. Yeah. Acha tuiachie.
Wasikilizaji tunaomba watoe comment, watume message, wapige simu, waseme wamemsikiaje Pastor Wish.
Yeah. Kabisa. Yes. Bana. Bana, track inaitwa Soda Haionjwi. Huyu ni Pastor Wish. Da. Haya bana. Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Kaja na ujumbe moto moto.
Sikia binti yangu, yashike maneno yangu, yawe wimbo mtamu sokinai masikioni. Nilikuwa kijana, sasa ni baba mtu mzima. Nimeona mengi, jifunza mengi ujanani. Vijana wengi wametawaliwa tamaa ujana, ni wachache wanaojitambua tayari kuwa. Kama kweli anakupenda aje nyumbani kwa wazazi, tumuone, tumfahamu, turidhie, atoe mahali. Ukiona hataki kuja nyumbani kwa wazazi, bali eti mfanye tendo la ndoa kwanza ndiyo aje. Mueleze soda haionjwi, akihitaji ailipie. Soda haionjwi, penzi halionjwi kabla ya ndoa. Binti yangu mche sana Bwana Mungu.
Tamaa za ujana, usidanganyike kamwe.
Magic FM.
Vijana wengi maneno mengi kukushawishi, maneno matamu zaidi ya asali, kuwa makini. Vinywani mwao uongo mwingi, hakuna upendo wa dhati. Ahadi zawadi, ndoano nase wa kucheze, mahusiano yasiyo rasmi kwako hatari. Mapenzi kabla ya ndoa, riski dhambi kwa Mungu. Kama kweli anakupenda aje nyumbani kwa wazazi, tumuone, tumfahamu, turidhie, atoe mahari. Ukiona hataki kuja nyumbani kwa wazazi, bali eti mfanye tendo la ndoa kwanza ndiyo aje. Ueleze soda soda haionjwi, penzi halionjwi kabla ya ndoa. Binti yangu mche sana Bwana Mungu wako akuepushe na tamaa za ujana, usidanganyike kamwe.
We. Shika, sikia. Yes, I introducing Pastor Wish, Soda Haionjwi. A big tune this one.
Sikia binti yangu, yashike maneno yangu, yawe wimbo mtamu sokinai masikioni.
Maneno yangu. Hey bana. Inatosha kwa leo. Yes, bana, tumesikiliza na tumeintroduce, tumeifungua kwenye maganda yake, tumeifungua kabisa, yani ni muziki safi, reggae ya moto, reggae safi kabisa, ina ujumbe mtamu kwa familia, kwa jamii, na kwa watu wote. Ametumia tafsida,
Lugha ya picha
lugha fulani ambayo ukiwa na sikio tu hizi mbili za haraka haraka huwezi kusikia vizuri.
utakosa ujumbe.
Inabidi ukae chini utulie, ujue nini maana ya soda haionjwi. Anamaanisha kama wazazi mko na watoto, especially watoto wa kike, mabinti zetu, mahusiano na changamoto nyingi sana.
Ni kweli.
Inabidi mtu akimuhitaji binti yako afuate process.
Nina story moja kuhusu soda.
Tupe kidogo.
Kuna rafiki zetu wa kule nyumbani Longido, miaka nyuma kidogo, alienda dukani
Yeah. Haikupati ile.
ainipate.
I'm sure.
Okay,
Sasa bana, hii track tumeintroduce kwa mara ya kwanza leo, inaitwa Soda Haionjwi.
ili kidogo.
Msanii ni Pastor Wish, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Ameamua kuja na hii vibe ambayo for me ni one of the classic song. I love this tune, man. Soda Haionjwi, ujumbe mtamu, midondoko makini, beat imeshiba, bonge la vibe. Pastor Wish. Tusikie story kwa ufupi ya Mr. Otep kuhusu soda. Soda haionjwi. Bana, ukihitaji ingia dukani kwa Mangi, ingia dukani kwa Muha hapo, mwambie Mwidi we, nahitaji soda bana, kiasi changu cha pesa hiki hapa, kama ni buku buku mbili, chukua soda yako yeyote unayotaka wewe, alafu jivinjari. Wewe usikate.
Tusikie story Mr. Otep chap chapu kwa ufupi zaidi, tusikie story kuhusu soda haionjwi na tusitaje majina ya soda.
Actually ni kionjo tu kwamba ndugu zetu watani wa taifa mmoja wapo, namaanisha Masai, alienda dukani kwa Mangi, akamwambia, "She, letea mimi soda." Mangi akachukua soda kwenye kreti, akamfungulia Masai.
Wewe.
Masai akaonja.
Masai kaonja soda.
Masai kaonja soda.
Yerewe.
Eh, Ikasikia utamu.
ikasikia utamu. Ikasema, "Mbona hii maji ni tamu?" Maji na rangi.
Ikasema, "She, weka ya 50."
Ishaonja.
Ishaonja, nataka iweke ya 50, wakati soda kipindi hicho inauzwa 250.
Eh, bana, nice man. Yes, bana, back to.